Mimi nimepeana beat yangu hapo, nishapiga jana kuliendaje wasome ziko. Hapo hiyo beat inakuwaga heavy.
Mm.
Akandunga do hapo manzi. So nafikiri ilikuwa the first time like msee ali appreciate kitu nimefanya na nikapata do kiasi.
Mm. So hivi ndo alikudunga.
Sijui kama ilikuwa dhao mbili, ilikuwa tu, lakini ilikuwa do mingi hiyo time.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo time kulikuwa na keg ya chwani.
Eh, eh. Yeah, yeah.
Alafu hiyo time nilikuwa napiga makeg.
Mm. So iko na kiagia like a whole month.
Kulikuwa na keg. Thao mbili mimi ni don, hiyo hauwezi ongea.
Mm.
Juu niko na jaba yangu ya chwani.
Mm.
Juu kwa hivyo Nyeri jaba ya chwani ilikuwa mob. Mimi hata huku Nairobi ni jaba inakuwa ndogo.
Mm. Mm.
Jaba ya chwani ni mob, juu imetoka hapo mbele karibu na Nyeri hapo.
Mm. Mm.
Alafu niko na keg yangu ya jagi ya so.
Mm.
Nini kanudhu ya 40 bob.
Yeah.
Nikiingiza hapo kwa jagu na cheki mimi ndio kusema hiyo area. But anyway, hiyo ndio ilikuwa the first time naweza sema nilipata ganji.
Mm.
Kasi julikani, unaona.
Yeah.
So kutoka hapo mimi nimekaa tu hivi, ilikuwa Ijumaa.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Ijumaa manze, hiyo time nilikuwa nimefanya, nakumbuka hiyo siku nilikuwa hiyo time nilikuwa nimefanya everything kwa life yangu yani.
Mm.
Alafu unaona watu tuko nao wanaendelea na maisha yao. Unajua kwanza kuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Watu manze kwa zabe tu wanaendelea tu, huyu ameendelea, huyu ameendelea, tu unakuaga pale pale.
Mm. Mm. Yeah.
Amsani
Mm. Oh, anakuita msanii. Yeah, at least ana yeah.
ukikuja na kitabu yako imezeka, cover iliisha, kasuku imebaki tu ka
Mm. Mm.
na huko nyuma. But anyway,
Mm.
nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nilikuwa nimeenda msikitini mapema. Bosi wangu anaitwa Omari kaniambia, John, nimetoka tao, nimeona lori fulani ya one of these telephone companies ya talent.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimezoeaga wakiweka lori hapo ni zile za road show, zile wasa unapewa t-shirt.
Mm. Mm. Mm.
So mimi sikuwa napendaga hizo vako. Nikamwambia zile za matisho mimi sifanyi. Akaniambia hapana, hii ni ya ma artist.
Yeah. Mm.
Nikamwambia hakuna.
Mm.
Zile za matisho manze na thao.
Yeah.
Aka insist.
Mm.
Tukaenda. Kwaenda na kutala ni kweli manze.
Mm.
Ni talent, talent. Nani hasa wanatafuta ma artist.
Yeah.
Nikaenda manze, sikuwa hata na namba, msee fulani akaja, nikapata tu Good Samaritan hapa akaandika namba yake ya Airtel.
Yeah.
Nikaingia hapo hivyo. So ilikuwa my first time, nilikuwa runners up, nikashindaga my first ever phone ku own, ilikuwa Nokia 1110.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naipenda sana ya blue.
Mm.
Hiyo Nokia but then nilikaa nayo mpaka ikaanza kufanya job. Si nilishindwa kwa kuiuza.
Yeah. Yeah, yeah.
Ilikuwa my first phone. Alafu nakumbuka jaji alikuwa DJ Wesley.
Mm.
Hapo ndo the first time na meet sasa Wesley. Manze nilimeet hata nakumbuka nini msee fulani, MC fulani anaitwa Ngiox.
Mm.
Saizi manze mpaka ako na restaurant yake hapa Ngong Road inaitwa The Sacco.
Yeah.
Imagine huo msee mwenye The Sacco jo alikuwaga MC.
Yeah.
Nikifanyaga napendaga sana kuona yani kukua kwa hiyo journey ya wasee.
Yeah, yeah.
Alikuwa hapo manze, nakumbuka alikuwa ananitreat poa sana na msee mwingine baadaye namsijui aliendaga wapi.
Mm.
Alikuwa na boy wake fulani hapo mbigi hivi. So nafikiri then number 1 ilikuwa msee fulani wa gospel, then mimi na Vudusela.
Mm.
Unajua Vudusela? Alikuwa number 3.
Yeah, yeah. Yeah.
Vudusela ametoka Nyeri by the way.
Oh, Nyeri pia.
Alikuwa anuziaga ma movie.
Mm.
Alikuwa anuziaga movie.
Eh. Wa.
Ndio tukakujaga
Nairobi.
Nairobi sasa mazee. Hiyo ilikuwa August.
Mm. Mm.
So walikuwa wanaenda kwa kila county, so time ilikuwa province.
Yeah.
So ndio wakakujaga Nairobi, tukafanyaga sasa ile si sote.
Mm.
Hapo nilimeet kina Nebulous alikuwa ametoka hapo.
Yeah.
Watu wengi sana kutoka kwa hiyo talent search.
Mm.
But anyway, God willing mazee nikakuwa number 1 na Clemo alikuwa amekuja hapo, Juju alikuwa na perform. So alikuwa amefanya hivi.
Mm.
After 3 waswa kiimba watatu, msanii anajulikana ana perform.
Mm. Yeah, yeah.
So Juju alikuwa ana perform wa mwisho.
Yeah.
So mimi na mimi niliperform wa kwanza, imagine.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa ule msanii anaamini ukienda kwa competition uperform wa kwanza.
Yeah, huko nje.
Huko ndio atakukumbuka.
Mm.
Lakini nikaambiwa Clemo na, alafu sasa manzi time beat ya Clemo everywhere.
Mm, mm.
Ati Clemo anakuulizia, nikaitwa kwa basi.
Mm.
Manze mshika mimi nimeet Clemo, najua manze nilikuwa starstruck jo, hawa ni wasee jo.
Mm.
Naona kama manze kwa mbulu bana ndio hawa.
Mm.
Maka ananiambia jongo umeperform hapo umerecord na kuliendaje?
Yeah.
Nikamwambia hapana, sija record.
Mm.
Akaniambia nataka kurekodi hiyo ngoma. Unaishi wapi? Nikamwambia Nyeri. Akanipea namba.
Mm.
Akaniambia nitakupigia, nikajua of course nikata jo.
Yeah, yeah.
Mimi tukachana hivyo.
Mm.
Then kidogo kidogo 3 months Clemo akanipigia.
Mm.
Siku day story nimesema sana, but kila mtu anajua kutoka hapo nini iliendelea.
Yeah. Mm.
But nasema hiyo moment nilikuja nao wase tulikaa kama 2 weeks before tufanye hiyo competition.
Mm. Yeah.
Manze tulipelekwa kwa National Park, nakumbuka nikifurahi kuona wanyama jo.
Yeah.
Nakumbuka kwanza nikiona sasa kwanza nikwambia kitu ilinibambaga ni Kasarani.
Mm.
Nilikuwa cheki hivi Kasarani sema je, inakaa Old Trafford manze.
Mm.
Wazile sana nikiingia Nairobi hivi manze nilikuwa nimeshtuka jo.
Mm.
Alafu nakumbuka ilikuwa pia my first time kuona buffet.
Mm.
Mimi hata naogopa kuweka.
Mm.
Nauliza huo mse wa Homeboys jo, unaniambia tunakula anything.
Mm.
Ananiambia ukonko bana anything.
Unaseti tu.
Na seti manze si amjo, unajua naogopa juu sina ganji, naona naweza kula ile kuku jo.
Mm-hmm. Alafu ambwe pesa iko wapi?
Waniambie nilipe, basi bwana nasema hata culture shock pia hiyo time ilikuwa culture shock sana kwangu yani.
Mm. Yeah, yeah.
Alafu after 2 months nimekuja tena manze nimebambikana. Jana kuna hizi imetoka one of the politicians by then alibambikaga na mimi, sio kusema jina yake kwa sababu ako active.
Mm. Mm. Yeah.
Akaambia mwenye insider nabambika na huyu msee nataka kumpatia chopa ingie.
Mm.
Watu wajoki mali hiyo chopa ilitoka.
Mm. Hele kuna jua nini kile unasahau juu ni
Nilipigwa na hiyo chopa nilipigwa na politician tu fulani.
hii ni iko nini?
Na hapana, sitaki mambo.
Sema tu jina yake, kwani unaogopa kusema jina yake? Because this is painting him in a positive light.
Kwa sababu hapana, sidhani kwa sababu hata hatujiongelei kitu.
Mm. Mm.
Nakumbuka hiyo, nakumbuka hata pilot.
Mm.
Hapo time nilikuwa, unajua time bado sikuwa, nilikuwa bado mraf mraf.
Mm. Mm.
Ananiangalia hivyo anashangaa, huyu jamani nani nimetumwa ni mbebe.
Mm.
Imagine my first flight ilikuwa gani hiyo chopa.
Yeah.
Nakumbuka nikiogopa tu nimepelekwa na chopa, nimepelekwa hivyo tukazungushwa hivi.
Mi unajua bado nashindwa ni politician gani? Because this is something positive. Ikiwa kitu negative.
Hii ni 2008.
Mm.
Tukashushwa na chopa hapo kani.
Mm. Mm.
Hata nikishuka manzeni, ukichekia nikishuka hata nilikuwa naangalia chini. Kilema kwa baadhi zamani singeza face msee hivi. Hata nikiperform nilikuwa na sikuwa na confidence.
Mm. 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 Yeah, yeah.
So Clemo ananiambia angalia watu, angalia watu, lakini hataki kuonekana mdomo. Sasa ananiambia angalia watu, angalia watu, angalia watu.
Yeah, yeah.
So mi kwanza nacheki naona hiyo attention kwanza ni mingi, yani si bako yangu, unaona.
Yeah, yeah. Mm, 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 mm.
But ilikuwa just too much culture shock, yani mara niko kwa ndege, mara ni buffet, mara ni yani ilikuwa too much.
Mm.